Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze mara baada ya kutamatika kwa mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo hapa katika dimba la Jenerali Isamuhyo ni JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji. Tupo hapa tunazungumza namna gani ambavyo wachezaji wamepata changamoto kiasi gani katika mchezo huu wa leo, lakini kukumbusha kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet na Super Sport, lakini kwa tabasamu pia Royal Plus ni www.pmbet.co.tz. Mambo mzima?
Salama dada. Mzima.
Vipi mchezo umekuwaje siku ya leo?
Kwanza nitangulize kumshukuru Mungu maana tumemaliza salama, si hakuna ambaye anaumia, kuna ajali. Tunamshukuru Mungu sana. Chingine mchezo ulikuwa na changamoto nyingi sana, ila tunamshukuru Mungu maana akatupatia nguvu ya kupigana mpaka mwisho, na tunamshukuru Mungu tunapata pointi moja.
Ndio. Mnaondoka na alama moja. Pengine ilikuwa sio mipango ya Pamba Jiji siku ya leo kuondoka na alama moja hapa. Ugumu ni upi ambao JKT waliwapa siku ya leo?
Ugumu sio ilikuwa mgumu sana, ila tunamshukuru Mungu kwanza kwa mechi wa washabiki ambao walikuwepo, ambao walikuwa kwenye TV waliona mechi ambao tumejituma, tunapambana, ila hatumlaumu refa, hatumlaumu mtu yoyote, ni matokeo ambayo tunakubaliana nayo. Tulikuwa na kuja kutafuta pointi tatu na ikishindikana pointi moja, ila tunamshukuru Mungu hajatuima chote, tunapata pointi moja, hatumlaumu. Ndio mpiga na ndio mwanaume, ukizaliwa mwanamke nani mwanaume sexy ujitoe na kupigana, ndo mchezo ya wanaume hii. Unaonewa, unadhulumiwa, ila kwenye akili yako ibaki uwanjani. Na tunamshukuru Mungu kwa tuna mwalimu mzuri ambaye kila wakati anatutayarisha kwa game kama hizi, na hatimaye leo tumekutana nayo, basi tunashukuru Mungu kwa pointi moja.
Mmeridhika na matokeo kwa kiwango gani na pengine labda mnajipanga vipi sasa kuelekea mchezo mwingine ujao?
Tunaridhika na tunajua kama hii bado, hii ndio changamoto sasa hivi Tanzania zipo nyingi. Ukiwa nyumbani kwa watu ni hivyo tu, yani tuko tayari kwa kila kitu, ila tunahakikisha watu waseme kwa nafasi yetu. Sisi tunapambana uwanjani, ikiisha inaisha. Wengine wa nyinyi wa ofisa wa habari mupo, mtaongea. Sisi tumeshaongea uwanjani, tumeshapambana, ambayo inabaki ni nyinyi. Sasa nyinyi ndio mtatoa hukumu, nyinyi ndio mtafanya kila kitu, ila sisi ya kwetu tumemaliza. Hatumlaumu refa, hatumlaumu ambao watamlaumu ni mashabiki na watu wengine, ila sisi basi tunamshukuru Mungu kwa yote.
Mlikuwa mnaiona lakini nafasi ya kupata matokeo siku ya leo ya alama zote tatu?
Ndio, mimi nasema moja tu. Hiyo penalty kila mtu, kila ambaye ataifuatilia kwenye TV ataona ni penalty. Na ambaye ataona sio penalty aje nitampa milioni 1. Milioni 1 naitia meza.
Ambaye ataenda kuangalia.
Yaani ambaye ataniambia Pauline Kasindi hii sio penalty, aniandikie, anitafute popote, milioni 1 naweka mezani. Ila basi hawakuitupa na tumeshasahau, tuna focus na mechi ya KMC ambayo ipo mbele yetu hapa. Tumesahau hiyo mambo yote.
Lakini Kasindi, mnawaahidi nini sasa mashabiki wenu wa Pamba ambao wao wana matumaini makubwa zaidi na klabu yenu wa Pamba? Tunafahamu mmekuwa hamna mwanzo mzuri, lakini sasa hivi mna mwendelezo mzuri wa mechi kadhaa ambazo mmetoka kucheza. Mnawaahidi nini? Kituo kinachofuata bado mpo Dar es Salaam na mchezo dhidi ya KMC.
Mashabiki yetu tunawaahidi kila itao leo, kila tukiamuka, kila Mungu atupatie nguvu ya kuamka, tutaendelea kupambana kama tunavyopambana kwa siku hizi, na tutaendelea kuwapambania, maana wao wasituchoke, wasituache, kama vile sisi tupo nao, nao wawe na sisi, maana mchezo wa mpira sio mchezo wa mtu mmoja. Tukiungana, tungeombeana dua, sio mashabiki ambao wanaenda kubeti afu wanalaumu lawama zote wanatuletea sisi. Wawe mashabiki kabisa wa timu, waipende timu, wakubaliane na matokeo yote. Tuombeane dua, Mungu atusaidie tutoke mahali hapo tupo twende juu. Lengo kubwa ni kubaki ligi kuu. Sasa na sisi wenyewe hatuwezi kuweza. Tunawaomba waje wengi watusapoti, na Mungu kuliko mahali ambapo upendo ipo, na Mungu atatia mkono wake, tutapata matokeo.
Tuendelee kutumaini kukuona ndani ya Pamba Jiji. Dirisha dogo la usajili linakuja ama tayari kuna maombi hapo mezani?
Ishara Mungu yeye mwenyewe ataamua.
Ila waendelee kukuona.
Kwa sasa nipo Pamba Jiji na inabaki mechi sijui moja, tupo Pamba Jiji.
Mechi moja upo Pamba Jiji. Zilizobaki
Sijaongea hivyo. Ila tuombeane Mungu. Tuombeane Mungu. Mimi mpaka sasa ni mchezaji wa Pamba Jiji.
Ikija changamoto nyingine kwako, upo tayari kuipokea na kuiacha Pamba Jiji?
Unajua mchezaji leo yupo, kesho hayupo. Yaani mchezaji ni kama mwanamke ambao mtu hajachia nyumbani kwake. Muda wote mtu mwenye pesa anaweza kuja kumchukua.
Sawa, tunamaliza hivyo bwana. Huyo ni Kasindi. Shukrani sana.
Asante sana dada.
Sawa.